Damu yako inakuja. Sasa jiangalie, kuna vitu ambavyo tayari umeshaacha unaharibu, alafu baadaye unakuja unazaa mtoto, mtoto anaishi kwenye laana yako. Kwa fika mahala, anza kujenga hayo mazingira, wajengee wengine. Kama kweli umefeli maisha sawa, lakini anzaga kutenda mambo ukiangalia haya na wajengeaje watu wengine. Nitaandaa klipu nyingine ya hasara ambazo itatokea ndani ya miaka 20 kutoka hapa, kwa sababu ya hizi mali ambazo mnawekaweka dala sijui 20,000, 25,000, elfu ngapi ya kuoa. Piga hesabu leo, leo ni 20, leo ni 15. Fikiria miaka 5 mbele, miaka 10 mbele, utakuja kuangalia nyie mtakufa, nyie kweli mtakufa, ila wajukuu mtakao wazaa watakuwa kwenye shida. Yani wajukuu watakuwa kwenye shida. Ndio maana usije ukafanya vitu tu kwa sababu ya faida yako. Unajua kuna watu ambao leo wanaoesha faida yako, nitapata pesa, nitapata pesa. Okay, fikiria au unaoesha leo watazaa kesho, watazaa kesho, na wakizaa kesho, fikiria watoto wao wataoaje. Ndio maana kuna vitu ambavyo itumikwe busara na ubinadamu ndio utumike, yasitumike tamaa zetu hizi. Napata faida mimi sijali, napata faida. Ni kweli utakuwa umeshazeeka, alafu utakuja unaanza kutuangalia meno imesha kutoka kwenye kinu, alafu unaanza wanaowesha pesa za mingi, unashindwa kuelewa wewe ndio ulianza kucollect pesa nyingi huku. 2022 leo natoa clip hii, naongea maneno haya, haya yataishi milele. Watapitia hapa kuja kupita, utakuwa umeshakuwa mzee, meno yamekutoka, unakuja kusema wanaowesha pesa za mingi, unashindwa kujua 2022 ulipokea ngapi. Leo si bado mnafurahia? Leo bado mnafurahia kupokea pesa nyingi leo. Leo mnafurahia kupokea pesa nyingi. Ila fikiria one generation from now, kizazi kimoja kutoka sasa, miaka 100 kutoka sasa, wataoana ngapi? 50,000 eti. Kwa hiyo watu waoane 50,000 kutoka sasa. Lakini shida imetokea wapi? Kuna wazo la mtu mmoja ambalo alisema tunaoana pesa hii. Narudia tena kusema, yote unayoyaona yanatembea duniani kwenu hapa ni wazo la mtu mmoja. Ni mtu mmoja alifikiria nitatengeneza simu, akaletea watu wengine wazo, bana unaonaje hiki tufanye nini? Wakachanganya mawazo wawili ikatokea. Hakuna wazo ambalo walianza kuchanga wawili, walikutana wawili, yani mmoja alifikiria tu akaenda kupeleka idea. Sasa nataka niseme, usifanye mambo ama usiumize wengine kwa sababu ya kuziangalia faida zako wewe. Kuna wazazi kwa kuangalia tu faida zao wanashindwa kuangalia, kwa sababu ukweli ni kwamba na asilimia kubwa waga wanaofurahiaga kuolewa pesa nyingi ni watoto wa kike. Wanaofurahiaga kuolewa pesa nyingi ni watoto wa kike. Ila hao watoto wa kike hawafikirii kwamba na wao watazaa watoto wa kiume, na hao watoto wa kiume watakaozaa, nichukulie tu mfano 2040, tuanzie hapo. 2040 watoto wako wataoa ngapi kwa bei ya speed hii? Kwa kuna watu wataumia huko mbeleni. Na kwa kadri jinsi mazingira yanavyozidi kwenda ndivyo pesa inavyozidi kuwa ngumu kuipata. Watu wanauzisha mioyo yao, wanauzisha uhai kwa kupata pesa. Sasa niambie, kizazi kimoja mbele itakuweje? Naongea kwa habari, usiumize wengine kwa sababu ya faida zako. Na bado niko kwenye kipengele cha familia. Kabwana kanenda kanazini huko, kuna ukimwi. Marekani isikutishe kwa sababu kuna watu wanene wanene. Watu wanene wanene wana magonjwa yanayoitwa sugu. Unamletea mke wako magonjwa bure, unamletea mume wako magonjwa bure kwa sababu ya kuzini kwako tu.